Hiki ni kipaji mzee. Una mashabiki wengi sana Tanzania, nafikiri kwa ujumla wanapendezwa sana na kile kitu ambacho unakifanyaga ukiwa uwanjani. Maswali mengi sana huwa Watanzania wanajiuliza kutoka kwao. Hivi ile danadana ambazo unapigaga ukiwa uwanjani na dakika 90 unaziweza kucheza mpira?
Kwanza naomba nijitambulishe kwa jina, naitwa Hadhara Charles Mjeja, maarufu Ronaldo wa Tanzania.
Yes. Geuka kamera ikuone.
Hichi mimi ni kipaji changu.
Yeah.
Kweli mpira miguu naupenda, ila ninacheza dakika 90 huwa simalizi. Kutokana na nilipataga jeraha la kuchomwa na moto na mke wa mjomba, kulipelekea kuwa na maumivu tumboni. Yaani nakuwa nacheza kipindi cha kwanza napumzika.
Ndio.
Lakini control yangu iko kwenye damu, ndio kipaji changu na ndio muongozo wa maisha yangu.
Kwa sasa umekuwa ukitangaza Tanzania kwa ujumla. Sasa kitu gani ambacho Tanzania kimekupa au uongozi wa Tanzania sasa hivi umenufaika nao vipi wewe tangu umeanza shughuli yako hii?
Mimi kwa uongozi wa Tanzania kwanza nawashukuru, wanatambua kipaji changu, wanapokea mialiko kutoka nchi mbalimbali, napelekwa nchini kuonyesha uwezo wangu ikiwemo Nigeria, South Africa, Tunisia, baadhi ya nchi nilizowahi kufika, Malawi, mpaka nikapata umaarufu kupitia rais wa Marekani Donald Trump, ndio aliyenipa umaarufu. Huwa napata mialiko ya kuonyesha kipaji changu nchi tofauti.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukatambua kipaji chako?
Mimi kitu ambacho kilifanya kutambua kipaji changu, kwanza nilianza nikiwa nacheza na mpira mitaani. Nachezea mpira, nikaanza kuingia uwanja wa Taifa wakati wa mapumziko, naomba show, naruhusiwa. Baadhi ya TV mbalimbali zinanirusha, waandishi wa habari pia naomba niwashukuru. Na natoa pia onyo kwa baadhi ya watu wanaosema mpira wangu una dawa. Mimi situmii dawa. Hichi ni kipaji. Washabadilisha sana mpira. Kuniambia natumia dawa, hakuna mwanamke anafanya hivyo. Kwa mimi nakataa. Nimeshawaona wengi nchini Nigeria wapo. Mimi Afrika ni namba 3, Tanzania namba 1. Kwa kweli waache hizo imani za kishirikina kwenye michezo.
Lakini pia mapokezi ya familia baada ya kugundua kipaji chako yalikuwaje?
Familia walifurahi kuona najitangaza, naonyesha uwezo wangu. Kwa kweli nafarijika na kipato ninachopata kinaendeleza maisha ya watoto wangu, sababu ni mama wa watoto wawili. Wanangu wanakuwa vizuri, wanasoma, namshukuru Mungu kwa hiyo.
Lakini pia mafanikio hadi sasa hivi ambayo labda unaweza kusema kwamba nimefanya kitu fulani lakini mafanikio yake ni haya hapa.
Kwa kweli mafanikio yangu kwanza ni kuwa na mji wangu, nyumba yangu mwenyewe iko Chanika. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimepata sehemu yangu ya kujihifadhi.
Hauwezi kupata watoto bila kuwa na mume. Mume wako alipokea vipi hii shughuli ambayo unaifanya?
Alipokea kwa furaha sababu alinikuta tayari nimeshaanza hii kazi tangu nikiwa mdogo.
Una miaka mingapi kwenye huu mchezo, yani tangia umeanza kugundua kipaji chako?
Mpaka sasa hivi na miaka 28 inafika.
Lakini pia unazungumziaje game ya mpira wa miguu kwa wanawake imekuwa changamoto sana?
Mimi na kwanza niwashauri wanawake wenzangu tusikate tamaa. Ukikata tamaa unajirudisha nyuma, na michezo sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo ni kujitolea tu kufanya mazoezi, kuweka mwili sawa. Basi ipo siku Mungu atafungua riziki. Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitapata mialiko. Sababu hapa ninapokuambia karibuni miezi na safari tena Nigeria. Niombe uzima tu nikashiriki tena mashindano ya freestyle, nirudi salama nchini Tanzania.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, sister, itakuwa poa sana sasa hivi mashabiki zako wengi wanakutazama. Uwaonyeshe basi hata sekunde 5 tu kile kitu ambacho kimekufanya ufike nchi mbalimbali mpaka Donald Trump akutambue wewe. Dakika moja kwako.
Sure.
Mpe.
Mimi hichi ni kipaji, ila pia ninaomba Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mwakyembe kama ananisikia na Mheshimiwa Rais Magufuli, nahitaji sapoti yao.
Ushawahi kuitwa na kiongozi yoyote wa serikali?
Tanzania hapa bado sijaalikwa kiukweli naongea, ila nimewaomba viongozi walioko serikalini, Mheshimiwa Rais Magufuli,
Yaani Magufuli ulishakutana naye?
sijawahi kumuona mheshimiwa, nilienda tu kwake lakini niliishia getini. Ila ninamuomba mheshimiwa kama ananisikia, ninaomba msaada wake. Tanzania mimi napeperusha bendera lakini hakuna mpaka sasa hivi anayethamini kipaji changu. Kwa kweli hilo ndio changamoto niliyoiona.
Ujumbe pole.
Ndugu yangu asante.
Kitu gani kinakuuliza?
Nikianza kuongea hapa sitomaliza. Unajua mimi mpira leo umenichosa, sijawahi kuona mpira mbaya kama leo.
Sijawahi kuona mpira mbovu mbovu mbovu, yani sijawahi ona mpira mbovu kama wa leo.
Angalia kamera. Ndio.
Just assume mtu mnaingia uwanjani, mnacheza, ni mnajivuta mnajivuta, alafu tatizo letu tumezoea. Yani nikiongea mengine hapa sije nikafungwa.
Ongea, ongea, kwa free, ongea, ongea.
Oh, unajua tunamtegemea mtu mmoja afu ule ni upumbavu.
Yeah.
Umeona? Ule ni ujinga. Yani kwa nini wenye moyo na mapenzi na timu yao wasicheze? Mpaka mumtegemee mtu mmoja tunakuja kudhalilika pale. Leo tumefungwa 4-1, kiko wapi sasa hivi? Kama kipindi cha pili tulivyocheza mara ya mwisho baada nani huyu kutoka Morrison.
Pole.
Pole pole pole.
Unazungumziaje sister? Sister.
Wewe ulitegemea matokeo gani utapata leo?
Ndugu yangu, nilikuja na vitu hivi vitatu uwanjani: kushinda, kushindwa, kudraw. Tunge draw tungetoa matu.
Sasa umeshindwa, inakuwaje tena unakuwa yani unalalamika sana?
Na Mungu wataenda kupanda ndege, waache waende, naombea dua salama jamani.
Unamzungumziaje Morrison kwa kitendo alichokifanya?
Mimi hata siwezi kumzungulia, ni utopolo, utopolo. Yaani jamani, naipenda Yanga lakini kitu cha leo alichokifanya.
Ndio.
Naombeni naomba jezi nivae tu. Nipeni nivae.
Una jezi ya Simba unaweza kuvaa?
Unamaanisha
Nitavaa, nitafanyaje?
Nikatembea na
Hata nikitembea shangiliwa, maana
upewe sasa hivi, upewe sasa hivi.
Upewe jezi sasa hivi?
nitazomewa, nitazomea, nipeni.
Mimi ningempa.
Nitafanyaje? Nitazomewa. Sitoki hapa mpaka kukuche.
Mchezaji gani ambaye hajakufurahisha leo katika mechi ya leo?
Morrison.
Mwingine?
Molinga amekuwa mzito fulani hivi, yani japo kacheza.
Yanga bila uchawi hawaifungi Simba.
Yaani tunashukuru sana.
Niachie dada yangu.
Sisi tunashukuru sana, game imeenda vizuri.
Mfano, sikiliza dada, ukikutana na kocha wa Yanga sasa hivi utamshauri nini?
Nitamshauri angalie watu wenye mapenzi na kufanya kitu, yani kwa kufanya kitu asilazimishe mtu. Mara ngapi imetangazwa yule jamaa Morrison ni kwamba hataki kucheza, ameleta ujeuri wapi? Mara ngapi kasema mpaka mnamng'ang'ania?
Unaamini kabisa kwamba
Kwa nini mng'ang'anie?
Morrison ndo sababu ya kufungwa Yanga?
Ni sababu pia, ni sehemu japo pia tuseme ilipangwa na Mungu kwamba leo tushindwe. Umeona? Ilipangwa, lakini yeye ni sababu mojawapo. Yaani
Asante dada, unaitwa nani sister?
Naitwa Amina. Naitwa Amina.
Unazungumzaje mchezo wa Faisal Toto?
Faisal kacheza vizuri, nimempenda bure ule kaka jamani, nikimwona hata namkumbatia bure. Amecheza mpira mzuri. Amecheza vizuri, lakini ushuzi mwingine ambao umekuja kutokea, Mungu Baba naombeni mniache.
Asante dada, asante.
Dada huyu hapa Yanga mwingine jamaa. Huyu
Simba huyu.
Simba vipi?
Mwangalie.
Mwangalie.
Kahamia Yanga leo mwenzio.
Kahamia Simba.
Wakati tunakuja hapa ulikuwa na matumaini kabisa kwamba Simba atashinda.
Ndugu yangu, kama binadamu na kifo, lazima ufe. Yaani binadamu ukiumbwa lazima ufe. Kwa hiyo nilivyoona kuja hapa ninaamini kabisa Yanga tunawafunga. Na Yanga hizo walikuwa kwa 12. Haujaona.
Ulikuwa ukiamini kwamba mtashinda ngapi?
Sisi walioshindwa goli 3, imepungua moja. Moja yao ni moja yetu imeenda kwao, sisi kwa 5. Sasa tunafikiri jioni jioni najua hata majira yamebadilika. Ndio moja ikaenda kule, lakini zilikuwa 5. Zilikuwa 5 kamili. Moja yetu sasa imeenda kwao majira jioni, saa jioni.
Ebana, kuna mshabiki mwingine kaka, vipi?
Safi ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hakuna njia mbadala iliyotumika kumfunga Yanga leo.
Yaani ndugu yangu, ile bahati mbaya ya siku ile ilikuwa yani kama kunguru kumnyea binadamu. Si unajua kunguru kumnyea binadamu yani sasa sana kutembea na kunyea ndo ile. Ila leo tuliwaambia kama mtatufunga basi nyinyi ndo mabingwa wa nchi tu, ili kombe tunachukua nyinyi.
Japo shabiki wa Simba, lakini kuna kitu kimoja mchezaji wa Yanga Bernard Morrison amekifanya. Nafikiri kama mshabiki kile kitendo unakizungumziaje?
Kile kitendo kwa kweli sio kizuri kwa mimi kama mimi mwana michezo, kitendo sio kizuri. Mchezaji kama mchezaji yani kocha na chaguo lake, uicheze umalize au utoke. Akikuona wewe ufai unatakiwa utoke wapishe wenzio. Ukiwa mbishi wa kutoka na wenzio nao wawe wabishi wa kutoka, je, inakuwaje?
Inavyosemekana Bernard Morrison alishazungumza na uongozi wa Simba kwa kutaka kuhamia katika klabu yenu. Unazungumziaje sasa usajili huu kwa mfano? Unamkaribisha?
Yule yani akaribie, yani nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga. Aje yeye.
Aje kufanya nini? Ngoja. Sikiliza. Sikiliza.
Lakini hatumtaki, ana utovu wa nidhamu. Nafikiri katika timu yenu mnahitaji watovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu unatokana na yani sehemu ndogo ilompangia. Hela ana Kwa hiyo huwezi kumpangia sehemu nzuri. Lakini kama unakuwa na bosi mwajiri mzuri anakulipa vizuri kwa wakati pesa yako, lazima utamheshimu. Yanga hawezi kuwaheshimu kwa sababu pesa anawacheleweshea. Muda mshahara hapewi kwa wakati, lazima awe.
Waijue hii Simba sio ile.
Angalia kamera mzee.
Hii Simba sio ile.
Sawa.
Jerry Mlo huyu mwingine huyu Anthony Lugasi, mumwambie hii Simba hii aiangalie mwakani inakuja kivingine.
Hata akiwa 10 hata akiwa 10 wao wasemaji.
Maneno apunguze. Mpira na dawa kitu tofauti kabisa. Midawa yao wanaokuja kumwaga usiku hapa sio mpira. Na leo hao waombe Chama amelala vibaya. Tulikuwa na saba kwa Kiingereza nisaidie.
Wiki 7.
Kwa Kiingereza 7 kwa Kiingereza washukuru ile.
Ndugu waandishi
Sasa mwezi wa 8 Simba Day waje wasikilize listi ambayo itaingia hapo. Huyo Morrison mnayemsema anafuatana na malezi ya wazazi wake. Akija Simba Sports yule atanyoka.
Kwa hiyo unamkaribisha Morrison katika klabu yako Azam.
Namkaribisha mkute mtu pale Chama au Makonde Boy, atatulia. Alafu lingine na njaa.
Hii mechi kusema kweli tumehangaikia sana hii mechi unavyoiona mpaka mechi imefikia hapa. Tumekaa, tumesafa, tumetafuta. Unavyoona mimi Swabi Mkwabi ni mjomba wangu kindaki ndaki kutoka kwa mama yangu. Swabi Mkwabi Juma Katoto jina lake halisia hilo. Unavyomuona yule. Tumehangaika, tumeenda kutafuta mbuzi hawa wawili, mbuzi waliokomaa, mbuzi bado ni bikira jike, kuwatafuta. Umeona mbuzi?
Mwambie.
Tumewatafuta kwa sababu ya hii mechi. Tumehangaika usiku na mchana.
Mwambie waone.
Usiku na mchana.
Waonyeshe.
Usiku na mchana hao mbuzi tumewatafuta.
Mwambie waonyeshe mbuzi. Waonyeshe mbuzi hao Yanga.
Hao mbuzi tumewatafuta usiku na mchana, hao mbuzi bado bikira.
Wenyewe Yanga.
Tumewatafuta usiku na mchana kwa ajili ya ndio maana yake.
Ndio chanzo cha kushinda.
Sababu wao wanajichukua ja.